Taarifa nyingine, mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Jacob Mkunda amewataka vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa wazalendo na kutunza na kudumisha amani sambamba na kujiepusha na matukio ya uhalifu ili kutambua umuhimu wa mafunzo hayo ambayo serikali inatumia gharama kubwa katika kuwezesha vijana wengi zaidi kujiunga na mafunzo ya awali ya JKT. Kutoka wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mwanahabari wetu Kadislaus Ezekiel anaripoti zaidi.
Jenerali Mkunda amesema hayo katika hotuba ambayo imesomwa kwa niaba yake na Brigadia Jenerali Pili Kambenga wakati wa kufunga mafunzo ya awali ya kijeshi katika kambi ya JKT Kanembwa wilayani Kakonko kwa vijana wa mujibu wa sheria, operesheni miaka 60 ya Muungano, ambapo amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa vijana ili kuwajengea msingi wa uzalendo kwa taifa.
Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Mafunzo haya yanamjenga kijana kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote atakayokuwepo.
Mmekuwa tayari kulitumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, napenda kuwaasa kuwa nidhamu ikawe ndiyo silaha pekee dhidi ya jambo lolote litakalokuwa mbele yenu. Pia yale yote mliyojifunza kipindi chote cha mafunzo yenu mkayaendeleze huko mwendako.
Kamanda kikosi 824 KJ Kanembwa Luteni Kanali Mantange Nkombe amesema vijana wamepewa dozi kamili kwa kipindi cha miezi mitatu na wapo tayari kulitumikia taifa.
Kutokana na mafunzo hayo waliyopata, yameweza kuwajengea kuwa na uzalendo wa hali ya juu kwa ajili ya kuitumikia nchi yetu pendwa ya Tanzania. Lakini pia yamewajengea nidhamu nzuri, utii, uhodari, uaminifu, ukakamavu.
Na tumefundishwa mambo mengi pia ambayo yanaweza kutusaidia katika maisha yetu. Hata tukienda huko mtaani, tukirudi mtaani, tunaweza kuwa vijana wema na kujenga taifa yetu.
Akifunga mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Tobias Andengenye, katika hotuba ambayo imesomwa kwa niaba yake na mkuu wa wilaya ya Kibondo Kanali Agrey Magwaza, amewataka vijana kuyatumia mafunzo hayo kutimiza malengo yao na kujiepusha na vitendo viovu.
Matunda ya kazi hii kubwa ni kuona taifa letu linaendelea kuwa na amani na utulivu, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa ni wasaliti wa taifa letu.
Kutoka kikosi cha jeshi 824 Kanembwa.